Tutavipenda. Tuvienzi vyakula vya kiasili, maana zina manufaa kwa mwili, na daima tutavila tutazidi kwa afya bora. Asanteni.
Haya, makofi kwake. Haya, darasa la ngapi? Nani alikutungia shairi?
Hakuna.
Ni wewe tu mwenyewe ulitunga?
Ndiyo.
Unapenda vyakula kama nduma, viazi, upendi chips?
Ndiyo. Nazipenda pia.
Upendi na bajia? Kama unapenda vyakula vya kienyeji, haifai ule vitu kama bajia, vitakuharibu mwili. Sawa? Hata nyama usio kila. Hata kuku, achane na kuku eh? Umesema jina nani?
Angel Flavor.
Makofi ya Angel Clever. Angel is very clever.
Kwa majina naitwa Faith Nelima, niko na shairi ya vyakula na tamaduni zetu.
Darasa la ngapi?
La nne.
Aha.
Vyakula kwetu muhimu, sasa hilo nafahamu. Lishe bora kwangu adimu, katu siwezi sahau. Ajuza na wangu mwalimu, mzazi ni lako jukumu. Tamaduni njema tupende, maisha huburudisha. Mihogo, viazi muhimu vya asili sidharau. Ndugu tapata nguvu na sote binadamu. Utamaduni ufaidi watu ikiwa katu si potovu. Tamaduni njema tupende, maisha huburudisha. Asanteni.
Makofi ya Faith Nelima. Karibia. Aha. Kumbe huku watu wanakula vyakula vya kiasili, sio? Nduma, managu. Nani huyo anatembea na chips huko? Huyo si mwanafunzi wa Manyani Primary.
Kwa majina naitwa Grace Mavondo na niko na nyimbo.
Darasa la ngapi Grace?
La nane, niko darasa la nane.
Hivi mdogo ulivyo.
Ah, jamani, niko
Una miaka kama 3 eh?
naelekea 14.
Mwanafunzi wa darasa la 8 eh?
Ndio.
Siku hizi wanafunzi wa darasa la 8 ni viduchu viduchu eh? Viduchu eh? Haya. Uko tayari kufanya mtihani wa darasa la 8?
Ndio, niko tayari.
Kisha unatamani shule gani ya upili?
Tamani shule ya Kenya High.
Kwa nini Kenya High?
Sababu ndio shule ambayo nilio
Umechagua juzi Kenya High eh?
ndio.
Na mbona sio Kenya Law? Ungetamani ukubwani kufanya kazi gani?
Tamani kuwa astronaut.
Yeye hufanya kazi gani? Kuiba madini na
Yeye haibagi madini.
hufanya nini?
Yuenda katika nani?
Kule angani kule. Kwa hiyo unataka kutafuta nini kule angani? Utaanguka.
Siwezi anguka.
Huko unatafuta nini huko? Acha anga ikae. Kwa nini unataka kuwa astronaut?
Sababu hiyo ni dream yangu kuanzia nikiwa mtoto.
Ulikuwa unakaa tunaona huko angani, naona mwezi, jua, nyota, ndege. Nataka kwenda kujua kuna nini huko.
Ndio.
Utakutana na Mungu.
Nasema Mungu haonekani.
Hata hapa ardhini yupo.
Yupo kila mahali.
Haya, tupe wimbo.
Mimi siteketei, siangamii, sigadikishwi, yuko na mimi. Mimi siteketei, siangamii, sigadikishwi, yuko nami. Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, umejawa na nguvu, umejawa na muda, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu haujawahi niangusha, ndani yako nitasimama. Majeshi wako upande wangu, siteketei, siangamii, siteketei, siangamii, sigadikishwi, yuko na mimi. Mimi siteketei, siangamii, sigadikishwi, yuko nami. Asanteni.
Makofi kwake. Alafu wakati sauti tabu kama hii inaimba, Kuna baraza la wazee hapo linapiga kelele. Wewe kwa vile huwezi ukaimba unamuonea mwenzako wivu. Wewe unajijua hapo eh? Sasa mimi nakuomba badala ya kwenda kule angani kutembea, mwalimu anakutuza, makofi kwake. Chukua zawadi. Unamwambiaje mwalimu mkuu?
Mwambie asante sana na Mungu aendelee kumbariki.
Utanunua nini?
Hii nitaweka kama akiba.
Nipe nikuwekee. Manake hapa utapoteza. Hapa utapoteza.